Zimebakia siku chache sana kwenda kwenye mechi yenu dhidi ya Yanga. Nyie tuna mko hapa kiongozi, na wenzenu tumeona wamesafiri kuelekea Dar. Nyie kama washabiki wa Simba kutoka tawi la Simba Sahara ya mjini, mna mpango gani wa kwenda kuisupport timu yenu Dar es Salaam?
Kwa majina naitwa Yona Bernard Msovela, ni katibu wa tawi la Simba Sahara mjini, wenye aka Ubaya Ubwela. Zimebakia takriban siku moja tuweze kukutana na mtani wetu. Kama ulivyoniuliza swali lako la msingi, wenzetu wanajiandaa na safari kuelekea Dar es Salaam hii leo, lakini na sisi tunabaki hapa, uweze ukaondoka ukauacha mji bila ulinzi pia. Kwa hiyo tunawatakia safari njema ambao wanaondoka leo jioni kuelekea Dar es Salaam kwenye mtanange wa tarehe 8, na lengo na madhumuni kwenda kufuta uteja ambao umekuwa hivi karibuni umekuwa kama unatawala sana, na tuna matumaini makubwa na tunaombea safari njema huko wanakoenda.
Lengo ni kufuta uteja, lakini kwenye kufuta uteja anapokuwepo uwanjani Kagoma akikichafua, anapokuwepo Ngoma akikichafua, lakini kule juu bwana mdogo Ladack Chasambi anategemea kusikia sauti yako kiongozi. Haujaenda. Chasambi asipopata matokeo mazuri, akikuletea matokeo mazuri utamlaumu kweli?
Hiyo sio kesi, kama nilivyokuambia tumegawana. Kuna wanaoondoka leo ambao wanaenda kutuwakilisha wana Simba wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake. Ukiacha tu tawi la Sahara, kuna gari zaidi ya 3 zinaondoka leo hii. Wale wote wanaenda kupiga kelele kuhusu Chasambi, si ndio? Na inawezekana kile wanachoenda kupiga kule kelele kimepewa maagizo na wana Simba wanaobaki Mwanza. Kwa hiyo hiyo sio hofu sana kwetu, tunachoombea wafike salama na tunaamini kelele za kwanza kutosha.
Mechi ya Simba na Yanga siku zote imekuwa ngumu tangu huko ilipoanza hadi leo. Hii mechi tunajua bado itaendelea kuwa ngumu kwa sababu kwako wewe umefungwa mara 4 mfululizo. Unaenda kufuta uteja ambao kama ulivyokwisha kusema, lakini kufuta uteja kwa Yanga hii ambayo tunaona inafanya vizuri pia, japo Simba pia inafanya vizuri, unaenda kupataje uhakika wa kwamba unaweza kupata kufuta uteja ule ambao umekuwepo siku nyingi?
Nisipingane na kauli yako kama unavyosema mechi ya Simba na Yanga obvious inakuwaga ngumu, lakini tunaangalia mara nyingi Simba amefungwaje fungwaje na Yanga, si ndio? Tunaamini kama waamuzi watakuwa sahihi, mpira utachezwa dakika 90, Yanga ana uwezo wa kutoka kwa Mkapa.
Umezungumzia swala la mwamuzi Arajiga amekuja.
Kiongozi,
Wana Simba wengi wanalalamika, Simba na Arajiga ni vitu viwili tofauti. Hata kiongozi mkuu wa Simba Azim Dewji amezungumzia hiyo issue kwamba kama Arajiga ameshakuja basi tumeisha. Wewe kama mmoja wa wanachama wa Simba Sports Club kutokea hapa Mwanza, unazungumzaje kuhusu mkeka wa Arajiga na watu wake?
Ndio maana yangu toka mwanzo sina hakika kama atachezesha yeye, lakini akichezesha yeye itakuwa ni sawa.
Ni rasmi tayari.
Sahihi.
Rasmi tayari.
Mimi najikita 100%, najifanya kama simjui anayechezesha kama mnavyosema nyinyi, lakini naomba mwamuzi yoyote atakayepewa kusimamia sheria 17 za soka aachane na sheria 18 ya kwake binafsi. Ukiangalia game zote ambazo amechezesha Arajiga, ndio maana unaona hata viongozi wengi wamekuwa na tafarani, zimekuwa zinaleta ushindi wenye ukakasi. Nikukumbushe tu, wakati Simba anafungwa goli 5, zaidi ya goli 3 zilikuwa ni goli za magumashi. Kanute anapigwa buti huku akapeta akaambia twende, akaenda akafunga goli. Mara ya pili goli la tatu linafungwa kwa mfumo huo huo. Kwa hiyo ndio maana tunaomba rai yetu, hatuwezi tukachagua waamuzi, tunapangiwa waamuzi. Tunataka haki itendeke. Kama watachezesha katika haki, na kuambia utakuja hapa tarehe 9 kama panapo majaliwa, na utakuja kunihoji hivi hivi. Yanga hana mpira wa kumfunga Simba.
juzi msemaji Ahmed Ally alisema ya kwamba amemtunuku Elia Mpanzu jina la Volcano. Kama wewe unatarajia matokeo gani au unategemea Mpanzu atatoa athari gani katika timu pinzani?
Ile ni habari nyingine. Swali zuri sana mtangazaji, na napata shida kuangalia upande wa pili ni nani atakayeweza kumkaba Elia Mpanzu.
Kwamba mna beki wa kumkaba Elia Mpanzu Tanzania hii?
Hakuna beki wa kumkaba Elia Mpanzu pale. Umeona mwenyewe jinsi anavyokaba. Ujue anacheza direct football, hana muda wa kugeuka nyuma, hana muda wa kuhangaika, hana muda wa kucheza na show game. Kilichomleta ni kazi kazi tu. Kwa hiyo nikiangalia beki zao za pembeni, huku kuna mzee upande wa kushoto Boka, upande wa kulia kuna dogo ambaye tumemkuza wenyewe.
Umesema mzee?
Ni mzee eji imeenda ile. Upande wa kulia Israel Mwenda yule dogo tumemkuza mwenyewe. Tunajua udhaifu wake, mapungufu yake, wajiandae kulia.
Unaona mimi Mpanzu anaweza kapata bao?
100% kama sio 120.
Bana, wanasema kujiamini sana huwa ni tatizo kuelekea michezo hii ya dabi, hasa mechi ambazo huwa hazina mwenyewe. Mnajiamini Simba?
Simba tuna 100% ya kujiamini kwa sababu hatujawahi kurudi nyuma. Game zote ambazo tunacheza tunaingia na ushindi 100%. Kinachoenda kutukorofisha ni maamuzi ya ndani ya pitch.
No, bana, wameshangilia walivyosikia ushindi.
Yeah. Vinginevyo mbali na hivyo hakuna utofauti. Kwa hiyo nikuhakikishie kabisa tunajiamini kutokana na kikosi chetu. Uwezo ukajiamini kama una kikosi kibovu. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda na ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati ambayo tumebakia katika hatua robo.
Kama umebaki peke yako, kwani usijiamini? Itakuwa ni uongo.
Viongozi mpaka sasa hatujapata taarifa juu ya hali ya Che Malone na Pimpin Kamara wanaendeleaje. Hatujajua kama watacheza. Endapo asipocheza, muone itakuwa ni athari katika klabu yenu, maana wachezaji tegemezi sana.
Simba ni jeshi na kila namba ina zaidi ya wachezaji wawili. Tumecheza na Coastal Union, kila mtu alihuzunika, amuoni Che Malone, amuoni.
Ila Coastal Union ana nguvu hiyo kama Yanga.
Hapana. Huo mpira ni dakika 90 na kila timu inaingiza wachezaji 11, hakuna wanaozidi 12. Unaweza ukamdharau Coastal Union, lakini kumbuka Fountain Gate alimzuia Simba, si ndio? Lakini ana nguvu hiyo hiyo katika uwanja, si ndio? Kwa hiyo moja kwa moja tuna imani kila golikipa anayecheza Simba ana nafasi ya kuitumikia Simba na ana uwezo sawa unaokaribiana Simba. Alisali mjuzi amedaka vizuri sana na amesha daka dabi uzuri, si ndio?
Bana, shukrani sana umetupokea hapa.
Ndio.
Tupe sasa wanasimba wako, tuachie wanasimba wako. Naona wamependeza kwa jezi za ubaya ubwela. Kuna mmoja ameniambia ubaya ndio umeanza.
Sahihi.
Yuko wapi?
Yeah.
Umetumika ubaya.
Huyu hapa.
Ubwela bado.
Njoo useme nao.
Bana, njoo kwa huku. Shukrani sana katibu.
Asante sana. Karibuni sana sana.
Bado tuko hapa.
Haina shida.
Tarehe 8 wanakura. Bana, umesema mmetumia ubaya tu au umetumia ubwela tu, ubaya bado?
Ya namna tunavyocheza kwa sasa na mikakati tulionayo kwa sasa hivi tulishatumia ubaya. Sasa ndio tunataka tuanze kutumia ubwela sasa, na hiyo ndio balaa zaidi. Ukianza kutumika ubwela hapo ni hatari mno, na kama alivyosema Fadlu Davids mtaalamu, unajua mimi sijawahi kusikia kocha anaitwa profesa. Profesa, maprofesa wanakuwa vyuo vikuu huko wanafundisha. Sasa wenyewe walikuwa na maprofesa. Yule anaitwa Fadlu Davids mtaalamu kasema mpaka sasa anatengeneza timu, lakini anatengeneza timu, anashangaa ubingwa unamkimbilia.
Mpaka sasa anatengeneza
Yaani namna alivyotengeneza timu amefikia 48%. Sasa imagine kama ni 48% itakapofika labda 70, kuna watu watakimbia uwanjani, hazitakuja.
kwamba timu zitakuja uwanjani.
Lakini wanasema mechi ya Simba na Yanga haijawahi kumwacha kocha salama. Isije akajikuta profesa wako kaondoka kwenye mechi hii. Kwa sababu watani pia wamejipanga pia.
Sisi narudia kusema kwanza, sisi hatuna kocha anaitwa profesa. Maprofesa wako vyuo vikuu kule wanafundisha. Sisi tuna mtaalamu wa soka anaitwa Fadlu Davids. Nafikiri alikuwa ni striker wakati anacheza kwenye timu yake. Yaani anaujua mpira. Kwa hiyo ana mambo mengi ya kusema, anaenda kujifunza kitu gani.
Ndio.
Tunajua kama alivyosema katibu wangu, kama marefa atakuwa wako sahihi wanatafasiri sheria 17 za mpira. Na imani kipindi cha kwanza tulikuwa tumemaliza game.
Bana, nyie hamuogopi? Mmepoteza mechi nyingi.
Ule ni msemo wa kitoto sana. Yaani sasa unasemaje nyie uogopi? Yaani wewe nyumbani kwako unaweza kusema mimi siogopi. Yaani ni watoto ambao anasema naogopa kutoka nje. Sisi tunasema ubaya ubwela.
Ila tangia hapo umepoteza mechi nne mfululizo. Na wametumia kauli hiyo hiyo na dhidi yenu na bado wanashinda.
Kauli ya ubaya ubwela ni msemo ambao tumeuasisi msimu ulivyoanza.
Na licha kuasisi kauli hiyo, ushapoteza mechi mbili, Ngao ya Jamii na ligi kuu raundi ya kwanza.
Ubaya ubwela. Yeah. Uko sahihi. Na ndio tunasema kwamba marefa, nafikiri hiyo mechi ya kwanza kwenye raundi ya kwanza uliona namna gani Ramadhani Kayoko baada ya hiyo mechi aliwekwa benchi, ameanza kuonekana mwezi wa pili kwa sababu aliboronga. Yani tumenyimwa penalty zaidi ya 3.
Ila watani wenu
Lakini tumefungwa goli ambalo obvious ulikuwa mpira umetoka nje. Kama kipa kautolea nje labda asangesema iwe kona kwa sababu kaucheza, lakini akaruhusu ikawa goli. Kwa hiyo unaona ni maamuzi ya marefari ambayo yanakuwa hako sahihi.
Sasa amekuja Arajiga. Sasa Kayoko tumwache basi, kaja Arajiga. Kwa Arajiga vipi sasa? Maoni gani kuhusu Arajiga?
Ile mechi ya Azam mlimsema sana.
Maoni na wito wetu sisi kama wanasimba, tunaomba marefa watafasiri sheria 17 za mpira, kwa sababu hata kama atawaumiza Yanga inakuwa pia sio fair. Sisi tunataka tushinde kwa haki, hatuhitaji tubebwe, kwa sababu tunaelewa tuna watu.
Sawa.
Kuna mtu anaitwa pale Elie Mpanzu. Hebu wewe niambie beki yule si Boka yule. Yule Boka anaweza kumkaba Elie Mpanzu kweli? Kuna Kibu D anaitwa mkandaji. Zile mbavu mbili nakwambia itakuwa balaa. Kuna Haua katikati pale namba 10.
Bana ameshangilia.
Tuna Elie Mpanzu kule, kocha atachagua acheze kulia au kushoto. Tuna Kibu D.
Bana, njoo pia, njoo pia kwa hapa.
Simba na Yanga wanazidiana pointi moja. Watu wanaamini kwamba itakuwa ndio mechi ya kuamua ubingwa. Lakini binafsi yangu mimi nasema hivi, Wanaoweza kuamua ubingwa wa Tanzania hii ni TFF na marefali.
Koso hauamini wachezaji wako kwamba ndio wanaweza kama ubingwa, maana wachezaji ndio wanaocheza zile dakika 90 zote na matokeo ndio yanapatikana uwanjani, hapatikani kwa refari, hapatikani kwa viongozi.
Hapana. Umeuliza swali zuri sana. Matokeo yanachezwa uwanjani, wachezaji wanacheza uwanjani, lakini tuliona mechi iliyopita ya Simba na Yanga, Kayoko kaingia na matokeo yake uwanjani akafanikiwa kumaliza mechi Yanga akiwa mshindi.
Ila pia nataka kukumbusha wapinzani wenu wamekuwa wakilalamika, hasa msemaji wa upande wa pili alishutumu kwamba zaidi ya mechi 10 mmekuwa mkipewa kipaumbele au mkipewa favor na marefali. Nashangaa pia nanyi mnalalamikia marefali wakati wapinzani wenu wanashutumu nyinyi mnatumia mbinu ya marefali kupata matokeo, hasa penalti na kadhalika.
Hizo ni lawama tu. Hizo ni lawama tu. Mechi ya Namungo imeisha, washabiki wa Yanga walisema Simba amebebwa. Lakini ukiwauliza, hebu tuambie katika zile penalti zilizotoka ipi ilikuwa sio sahihi? Wao wanasema kwamba penalti zote sahihi. Lakini wao wanasema kwamba Simba kabebwa. Hata hao huoni kwamba wenyewe ni malalamiko. Yaani wao wenyewe wapo kwa ajili ya malalamiko. Hakuna kitu kitafanyika kionekane kwao kiko sawa. Wao ni malalamiko kwa kwenda mbele.
Bana, kwa kumalizia, mwenzio pia mnyama anataka ateme cheche kidogo. Ushindi upo tarehe 8?
Ushindi upo asubuhi na mapema.
Mkubwa mdogo?
Ushindi wa kutosha. Ushindi wa kutosha.
Sio mkakimbia tarehe 9 msionekane kijiweni hapa.
Ushindi mzuri, mimi nakwambia njoo tarehe 9 hapa utatukuta tunakunywa chai hapa asubuhi.
Asante mjomba.
Tutaikuta chai.
Unatoa ahadi gani? Unatoa ahadi gani?
Ahadi ni chai asubuhi.
Bana, shukrani sana.
Sawa, shukrani.
Asante.
Na kahawa iwepo kidogo.
Ipo.
Bana, mwenzio alivyoondoka hapa, neno lake la mwisho amesema tarehe 9 baada ya ushindi.
Tarehe 8, tarehe 8, tarehe 9.
Amesema tarehe 9 baada ya ushindi kuna chai.
Sawa sawa. Kuna chai. Sio chai tu, supu hapa tunakula hapa tarehe 9.
Chai. Sasa wenzio ndio wanakunywa supu na nyinyi mtakunywa supu tena.
Nani anakula supu? Wakati sisi shughuli ni ya kwetu.
Wajua ambao wanakunywa supu.
Sisi tunakumaliza mapema asubuhi.
Mapema.
Mapema sana. Goli 4.
Amuogopi yule mwananchi.
Tunaogopa nini?
Goli 4.
Sisi wanaume bana. Alafu siku hiyo siku itakuwa siku ya wanawake duniani ndio. Tunaenda kumaliza mapema shughuli. Sawa? Goli 4 ziko pale chapo. Mamba hakuna. Simba ubaya, ubaya ubwela bwana. Simba ubaya ubwela.
Ubaya bana, kikosi chako kinakupatia imani kiasi gani ukisema
Ubaya ubwela. Dabi bana, huu ni mpira. Sawa? Na mpira unachezwa. Wewe mwenyewe unaona anafanya vitu gani? Mpira anacheza. Mpira unaonekana kabisa. Sawa. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 8 mpinzani asubiri goli 4 zake safi. Ametulia. Siku ya wanawake duniani. Tarehe 8 mwezi wa 3. Ya tulia. Awe mpole tu kwa safari hii. Mwananchi kwa hiyo atusamee.
Ubaya ubwela.
Atusamee.
Ubingwa mnautaka?
Ubingwa. Sasa anachukua bingwa. Simba bingwa basi.
Wanasema mechi ya kesho kutwa tarehe 8.
Sawa sawa.
Kama mnyama unapoteza ubingwa kushnei babuji.
Bana, unajua huwezi kwenda kupigana. Wanasema bana hata Mandonga mtu kazi. Anasema bana mimi naenda kupiga sana yule. Ah, mimi bingwa. Lakini bana matokeo yapo. Sawa? Lakini kwa sisi wana Simba matokeo ya tarehe 8 naona yako upande wetu.
Yapo?
100%. Ah, upande wetu.
Kwa kigezo gani?
Kwa timu tulionayo. Kwani Yanga ana kikosi gani? Ukiangalia kikosi cha Simba utalinganisha na kikosi cha Yanga. Huku winga wa kushoto yuko Mpanzu, kulia unamwekani Kibu Dennis Mkandaji.
Bana.
Yule mzee yule Shada Koka mrefu kama ngongoti, atamkaba Mpanzu. Atamkaba Mpanzu. Atamkaba Mpanzu. Huku kuna dogo tumeona huku kulia huku yuko Israel Patrick Mwenda. Mwenda tunamjua. Ametokea kwetu, kwa tunamjua.
Bana, wewe unakuita nani hapa?
Mimi naitwa Fanueli. Naitwa Fanueli Simba Lialia, tawi la Sahara.
Bana, tarehe 9 tunakuja.
Ubaya ubwela. Mtakuja hapa, tutawaita nyinyi. Na nyinyi mtakuja tu kwa sababu mtaona matokeo bana, kwa bwana tukatembeleka. Mmefunga.
Pia bwana.
Tuanze kukimbia, nakimbia kwa ndapi? Bana, asante, karibuni sana. Simba